Tunazipeperusha salamu zetu kwenu wapendwa mnaotufuatilia katika kipindi cha Jesus is Coming Soon. Bwana awe pamoja nasi. Leo tumebarikiwa na neno hili ambalo tutakwenda kulizungumzia iko kidogo kwa ajili ya kusaidiana katika hii safari tunayo ya kwenda mbinguni. Neno ambalo tutakwenda kulizungumzia kwa siku ya leo, tutagusa kwenye vipengele mbalimbali, lakini litahusikana na hili neno ambalo linatuonyesha namna wanadamu ni miungu, wanadamu ni wa Mungu wadogo. Sisi wanadamu ni wa Mungu wadogo. Tuangalie neno ambalo linatuonyesha namna sisi wanadamu tumefanyika kuwa miungu na tumefanyika kuwa wa Mungu wadogo. Ndio maana shetani hapendi wanadamu tujitambue kwamba sisi ni wana wa Mungu. Maana ukijitambua kama wewe ni mwana wa Mungu, ni vigumu shetani kukuweza wala kukushinda. Lakini shetani hupiganisha sana tusiweze kuona thamani yetu sisi wanadamu, tusijichukulie thamani yetu kuwa sisi ni wana wa Mungu. Hiyo thamani shetani huwa anapiganisha sana ili kwamba tusione uthamani wetu sisi tulio wana wa Mungu. Maana shetani anajua kama anapotuiba uthamani huo, anapotupumbazisha namna hiyo tusijielewe na kujikubali kwamba sisi ni wana wa Mungu, ndipo hapo analeta kila udanganyifu. Lakini tunapojitambua na kuamini kwamba sisi ni wana wa Mungu, hapo ushindi wa Mungu unakuwa pamoja nasi, na shetani hujua kwamba hii ni silaha kubwa ambayo inamshinda na kumuweza zaidi. Acha tuangalie mahali neno la Mungu linatuonyesha kwamba sisi ni miungu, sisi ni wa Mungu wadogo, ili tuweze kusimama na jambo hili katika maisha yetu litusaidie ili tuweze kumshinda shetani na kupinga hila zake na kumuonyesha kwamba sisi sio watu wa chini, sisi ni watu wa juu, sisi ni wana wa Mungu aliye hai. Maana mwanadamu aliumbika kwa mfano wa Mungu, ila shetani hajaumbika kwa mfano wa Mungu. Yeye ni kiumbe tu kilichojitokeza kwa kunena kwa Mungu, lakini mwanadamu Mungu akamuumba na kuchukua wakati, akatenga muda, akaponda udongo na kumfinyanga na kumuumba mwanadamu. Ndio maana sisi tuna thamani kuliko hata malaika. Bwana Yesu atusaidie. Sisi wana wa Mungu ni wenye thamani kubwa sana. Sisi ni watu ambao hata Mungu mwenyewe anatuheshimu, maana alisema tukimtumikia Yesu Kristo Baba Mungu atatuheshimu. Tunaona sisi ni watu wa muhimu sana kuliko vinginevyo vyovyote vilivyoumbwa. Basi tuangalie neno linalopatikana katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura 10 mstari wa 33 hadi 39. Tuangalie neno la Mungu linasemaje hapo. Yohana Mtakatifu sura 10 mstari wa 33 hadi 39 inasema hivi: Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu. 34. Yesu akawajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ndinyi miungu? 35. Ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu, na maandiko hayawezi kutanguka. 36. Je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia anakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu? Kama sizitendi kazi za Baba yangu msiniamini, lakini nikizitenda ijapokuwa hamniamini mimi, Ziaminini zile kazi mpate kujua na kufahamu ya kuwa Baba yu ndani yangu nami ni ndani yake. 39. Wakatafuta tena kumkamata, lakini akatoka mikononi mwao. Bwana Yesu atusaidie. Hii mistari michache ambayo tumesoma imetuonyesha namna Bwana yeye mwenyewe anatuambia kwamba alitufanya kwamba sisi ni miungu, sisi ni wa Mungu wadogo. Ndiyo maana hawa Wayahudi nao waliposikia ya kwamba Yesu anasema ya kwamba yeye ni Mungu, yeye ni mwana wa Mungu, na akazidi kuwaonyesha kazi njema ambazo anazitenda kutoka kwa Baba, lakini walimpiga vita, wakamgombeza kwa sababu hawakutaka ajiite wala kusema kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Asa sisi ambao tumefanyika miungu, Mungu wadogo kwa kupitia Yesu Kristo, ni lazima tutambue na kufahamu uthamani huu ambao mwanadamu yeyote anakuwa nao, kwamba yeye ni Mungu mdogo, yeye ni mwana wa Mungu. Kisha gundua hilo, shetani hawezi kufurahia hilo, maana hata Yesu mwenyewe aligombezwa na kupigwa vita kwa sababu ya kujitambulisha tu kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Wakamwambia amekufuru. Ndio maana ukisema kwamba mimi ninamtumikia Mungu mtakatifu, Mungu mzima, mimi ni mwana wa Mungu, utaona wajumbe wa shetani watainuka wakupige vita. Ikiwa unayasema katika hali ya ukweli, kama hivi Yesu naye alionyesha epreve, akaonyesha vigezo vya kuwaambia watu kwamba angalieni, ikiwa kama hamuniamini kwamba mimi nimetumwa na Mungu, wala mimi si mwana wa Mungu, kwamba hamuamini kwamba mimi ni mwana wa Mungu, basi ikiwa kama hamuniamini, aminini basi hata hizi kazi ambazo ninazozifanya, kwamba Baba yu ndani yangu na mimi ni ndani ya Baba yangu. Bwana tusaidie sana, ili na sisi atupatie vigezo vya kuonyesha kwamba hakika tunamtunza Roho wa Mungu ndani yetu, kwamba sisi ni wana wa Mungu, Mungu anakaa ndani yetu na sisi ndani yake. Sababu Yesu alisema atakaye, ni lazima sisi tuonekane kwamba tunatembea katika nyayo za Bwana Yesu. Ndio maana alituachia uwezo na mamlaka ya kusema kwamba yeyote aliyeniamini mimi Yesu Kristo, nimempa uwezo na mamlaka ya kuweza kunyoshea watu wenye mahitaji, wenye pepo wachafu, wagonjwa na wadhaifu na mahitaji mbalimbali, mtakapoyanyoshea mikono yenu na mimi nitakwenda kujibu na kutenda. Hizo ishara Bwana Yesu alituagiza kwamba tutazifanya. Bwana tusaidie sana. Akasema mtawanyoshea wagonjwa mikono na watapokea afya. Na zile kazi ambazo Yesu hakuzitenda hapa duniani, Yesu alituagiza tunao uwezo wa kuzifanya. Kwa hiyo ni sherti na ni lazima kwanza ujitambue wewe ni nani. Tukijitambua kwamba sisi ni wana wa Mungu, ni hapo tutazifanya kazi ambazo Yesu alituamuru na kutuagiza kwamba tutazifanya. Huwezi kujifurahisha ndani ya Mungu na wewe hujajua wewe ni nani ndani ya Mungu wala mbele za Mungu. Ukijitambua kwamba wewe ni mwana wa Mungu, shetani wala hawezi kukuintimidate wala kukudhuru wala kuweza kukuhofisha kwamba unaweza kufanya jambo ambalo Yesu aliwahi kulitenda akiwepo hapa alipokuwa hapa duniani. Lakini ukitambua kwamba mimi ni mwana wa Mungu na Yesu aliniamuru kwamba alinipa uwezo na mamlaka ya kuweza kuharibu kila kazi na ngome za shetani kuzibomoa, utafanya kazi za Mungu na utajijua kwamba hakika hapa mimi siwezi kubabaishwa na huyu shetani au magombezi yake, kwa sababu ninajijua mimi ni mwana wa Mungu. Na hata kama Mungu atakutumia, hautakuwa na hofu kwamba wataniona kwamba niko natumikisha nguvu za giza, kwa sababu umejiamini peke yako kwanza na unamwamini Mungu wa haki na kweli. Sijasema kwamba hakuna wale ambao wanajifanya kuwa Kondoo na ni mbwa mwitu. Hao nao Biblia imetuambia ya kwamba tutawatambua kwa nini? Kwa matunda yao, kwa matendo yao tutawatambua. Na ndiyo maana Yesu aliwaambia wamtambue kwa hizi kazi anazozifanya. Kama angelikuwa anaigiza, hangewaambia hivyo, lakini aliwaambia kwa sababu alikuwa anajiaminia na kumwaminia Mungu 100%. Ndio maana akawaambia ikiwa hamuniamini sawa, lakini sasa angalieni mcheki hizi kazi ninazozifanya na ziwafanye kumwamini Mungu anayenitumia. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaweza kujiswali mbona manabii wa uongo wanatenda miracle, lakini wanatenda hiyo miujiza yao, lakini hata kama wanaitenda kuna kasoro ndani ambayo wewe mwana wa Mungu unayeongozwa na Roho wa Mungu ukikaa na kutafakari na kuangalia kwa makini utagundua kuna kasoro mle ndani na utatambua hizi ni nguvu za giza wanazozitumia. Maana shetani naye huwa anapatia watu wake vitu vya kuweza kuleta uzubazi, uzubalishi kwa watu. Anaweza kufanya miracle ya kishetani. Miracle hiyo inaonekana ni ya kiuongo uongo, ni ya kiuongo uongo, ni ya kiunafiki unafiki. Lakini iliyo miracle ya kweli, wewe mwenyewe hata ndani ya dhamiri zako unajisikia kweli huu ni ukweli utokao kwa kinywa cha Mungu. Huu ni uongo ambao shetani ameusuka na kuunda ndani ya hawa watu. Hata na wewe dhamiri zako kuna feeling ambazo unazisikia ndani yako na kujua hapa kuna udanganyifu, hapa kuna ukweli utokao kinywani mwa Mungu. Hizo ndizo kazi Bwana aliwaambia watu waliompinga, ziangalieni basi hata kazi ambazo ninazozitenda ili mumwamini Mungu anayetumika ndani yangu. Lakini kwa sababu walikuwa wamefumbulia macho yao kwa mambo ya upotovu, wakamuita kwamba amekufuru, na ndipo wakajenga kitu cha kusema kwamba waanze kumuwinda ili wampige kwa mawe. Lakini kwa sababu Yesu ni Mungu, Yesu ni mwana wa Mungu, alituita na sisi akatufanya kuwa wana wa Mungu, ndio maana hawakuweza kumpata. Na ndio maana utakutana wachawi, mashambulizi yanaweza kukushambulia, lakini kwa sababu wewe u mwana wa Mungu, kwa sababu sisi ni watoto wa Mungu, hayo mashambulizi huwa hayatuwezi. Shetani anapoinuka kutupiga vita huwa hawezi, kwa sababu tumembeba Mungu mzima. Haijalishi unapata magombezi ya namna gani, haijalishi unagombanishwa kiasi gani, haijalishi uko unapitia mateso na majaribu ya namna gani, lakini ikiwa kama wewe ni mwana wa Mungu na unajitambua wewe ni mwana wa Mungu, Bwana atakupigania na atakutetea na kutuokoa. Kama vile Yesu naye walipotaka kumkamata wampige kwa mawe, aliwaponyoka mikononi mwao. Na sisi Bwana hutuokoa na kutuepusha mikononi mwa watesi wetu na wale wajanja wanaotaka kututendea mabaya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu akawajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ninyi ndinyi miungu? Unasikia hapo? Bwana mwenyewe amesema kwamba sisi ni miungu, sisi ni wa Mungu wadogo. Ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu, na maandiko hayawezi kutanguka. Bwana asifiwe sana. Ikiwa Bwana ametuita sisi wa Mungu wadogo, kwa maana amekwisha kutujilia sisi kupitia Yesu Kristo ambaye ni mwanawe wa pekee, ati maandiko hayo hayawezi kufanyikaje? Hayawezi kubadilika, hayawezi kutanguka, hayawezi kuchenji, hayawezi kubadilika hata kidogo. Haya maandiko hayawezi kupinduliwa na kitu chochote wala mtu yeyote ule, kwa sababu Mungu alitufanya kuwa wa Mungu wadogo kwa sababu alituletea neno lake Mungu ndani yetu. Maandiko haya ni sahihi na ni amina. Ati je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru? Unasikia? Ukisema kwamba wewe ni mwana wa Mungu, ukitaka kutangazia ulimwengu kwamba wewe una Mungu mzima ndani yako na wewe ni mwana wa Mungu 100%, shetani na wajumbe wake na vifaa vyake watakupiga vita mpaka ukubali kwamba wewe si mwana wa Mungu. Lakini usikubali kwamba wewe si mwana wa Mungu. Wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Wewe uliitwa kwa neno la Mungu. Wewe uliitwa na kufanyika mwana wa Mungu kupitia Yesu Kristo. Ukitaka kusema kwamba mimi ni mwana wa Mungu, utapata vita, utapata mashambulizi, na kuna watu wengine ambao ni maajenti wa shetani wataanza kusema kwamba wewe unajisifia, wewe unaringa, wewe una kiburi cha uzima, wewe unataka kujilinganisha na Mungu, wewe unataka kujilinganisha na Yesu Kristo. Wanasahau kujua kwamba neno la Mungu linasema ya kwamba Yesu mwenyewe alisema ya kwamba bila yeye, bila kupitia kwa yeye Yesu Kristo aliyetumwa ulimwenguni ili atukaribishe na kutuzogeza karibu na Mungu na kutuingiza zizini mwa wana wa Mungu. Huyu Yesu anasema ya kwamba yeye ndiye aliyetumwa kwetu ili kutupatia uthamani wa kuitwa wana wa Mungu. Maana hapo awali tulikuwa tumekataliwa, tulikuwa tumepoteza mwelekezo, tulikuwa tumepoteza neema, tulikuwa hatuna Mungu duniani, tulikuwa hatujulikani katika taifa la Mungu wala katika wana wa Mungu na katika ufalme wa Mungu. Sisi tulikuwa hatujulikani, tulikuwa hatuna fursa kuingia katika zizi la wana wa Mungu. Lakini alipotumwa Yesu Kristo, hapo ndipo na sisi tulipata ukombozi, tukapewa jina jipya, tukakubaliwa na Mungu, tukaingizwa katika taifa la Mungu, tukaingizwa katika familia ya Mungu, na sisi ni wana wa Mungu, na sisi tukajikuta tumeitwa wana wa Mungu, wa Mungu wadogo. Bwana Yesu atubariki sana, na Mungu azidi kututia nguvu ili kwamba tuzidi kuzingatia hili neno, hata kama tutapigwa vita, kwamba sisi tunajiinua, tunataka kujifananisha na Kristo, tunataka kujiita kwamba sisi ni wana wa Mungu, kwamba tunataka kujilinganisha na Kristo Yesu. Yesu alisema mahali amepitisha mguu wake ni sharti na sisi tupapitishe. Yesu alisema ya kwamba yeye ndiye njia ya kweli na uzima atakayetufikisha wapi? Kwa Mungu. Ndiyo maana sisi alikuja sasa Yesu kututafuta, alikuja kutukomboa na kutufanya kuwa huru kama ndege bustanini. Tusijisikie aibu ya kujiita wana wa Mungu. Tusijisikie haya au aibu tena ya kujitaja kwamba na sisi ni familia, katika familia ya Mungu tumo ndani. Bwana Yesu ndiyo kazi iliyomfanya kuja ulimwenguni. Naye Yesu hata kama alikuja akiwa ametabiriwa kwamba atazaliwa mtoto mwanaume, haijalishi alitabiriwa na kuonyeshwa mapema kwamba atakuja kwa ulimwengu huu, haijalishi alitabiriwa kabla ya kuzaliwa ulimwenguni, walimpiga vita naye wakamwambia kwamba yeye kujiita mwana wa Mungu amekufuru. Ndio maana usiogope hata kama watakwambia una kiburi cha uzima, kwa sababu wewe unajitambua kwamba ni mwana wa Mungu. Usihofu, usiache kutamka na kutaja na kuamini na kuzingatia hilo neno kwamba mimi ni mwana wa Mungu aliye juu. Maana Yesu naye walimuita kwamba amekufuru kwa sababu alisema mimi ni mwana wa Mungu. Ndio maana shetani hataki tugundue jambo hilo kwamba sisi ni wana wa Mungu. Yesu akawaambia watazame kazi anazozitenda, hizo kazi zitawaaminisha kwamba Baba yuko ndani yake, lakini walimpiga vita. Na sisi tujitahidi kutenda kama vile Yesu alivyotenda, ili kwamba tuyafanye mapenzi ya Mungu wala si mapenzi ya wanadamu. Bwana Yesu atusaidie, maana hata Yesu naye hakutamanika kwa ulimwengu. Ndio maana na sisi shetani anatupiga vita kila wakati, kila mara. Hataki tujitambue, anataka tubakie katika ubumbuazi bumbuazi, katika hali ya kupapasa papasa kwamba je, mimi ni mwana wa Mungu ninaweza kupata mashambulizi haya? Je, mimi ni mwana wa Mungu ninaweza kutishiwa hivi? Je, mimi ni mwana wa Mungu ninaweza kupata magumu na matatizo kama na haya? Mimi ni mwana wa Mungu ninaweza kupatwa na umaskini wa namna hii? Wewe ni mwana wa Mungu, simama kwa miguu yako miwili uweze kushuhudia kwamba wewe ni mwana wa Mungu aliye juu, hata wakupinge. Ikiwa kama unajua ni Mungu mtakatifu na unatumikia, zingatia hapo hapo, usitishwe na maneno yao, na Mungu atatujilia na kutusaidia na atatuwezesha kama vile alivyomwezesha Bwana Yesu kumaliza ile kazi. Akasema yote yamekwisha, akasema kwamba yote yamekwisha. Pazia la hekalu likapasuka. Walimgombeza Yesu, hawatashindwa kutugombeza na sisi, hawatakataa kutugombeza na sisi. Lakini ninalokusihi, unapogombezwa usihofu, usikate tamaa, usimwache Yesu, usiache kusema mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mshindi, kwa sababu Yesu alisema kwa neno lake ya kwamba ametufanya kuwa washindi na zaidi ya washindi. Akasema tena Yesu kwa neno lake ya kwamba mimi nilishinda ulimwengu, nanyi mtaushinda ulimwengu. Tunayaweza yote katika Yesu, yeye anayetutia nguvu. Bwana Yesu atukuzwe. Wakataka tena kumkamata, lakini akatoka mikononi mwao. Jua kujiepusha mikononi mwa wanyang'anyi, jua kujiepusha na maneno mabaya, jiepushe na uwatoke mikononi mwao hawa wanyang'anyi, hawa wanaokusaliti, hawa wanaokuvunjia heshima, hawa ambao wanaokukatisha tamaa na kutaka kwamba wewe usijitambue kwamba ni mwana wa Mungu. Acha tuangalie neno ambalo linalotuambia namna sisi hakika Mungu amehakikisha kwamba sisi ni wa Mungu wadogo. Acha tuangalie neno ambalo linapatikana katika kitabu cha Zaburi 82 mstari wake wa 6 tutafikisha 7. Angalia hii neno ambayo inapatikana katika Zaburi 82 82 mstari wake wa 6 hadi 7 inasema, mimi nimesema ndinyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia, lakini mtakufa kama wanadamu, mtaanguka kama mmoja wa wakuu. Hata kama tutapatwa na mabaya, hata kama tutapatwa na vitishio kama wengine wanavyopatwa na mabaya, tusisahau kwamba sisi ni wa Mungu wadogo. Hata kama tutapitia matatizo ya namna gani kama wengine, maana Biblia inasema ya kwamba jaribu lililokupata wewe ni kawaida ya wanadamu wote, ila Mungu atafanya na mlango wa kutokea wa jaribu lile. Bwana Yesu atusaidie sana. Tusijisahau kwamba sisi ni wana wa Mungu aliye juu. Hili neno limetuambia ya kwamba ati Yesu anasema kwamba ndinyi miungu na wana wa aliye juu nyote. Haijalishi wewe ni mwanamke, haijalishi wewe ni mwanaume, haijalishi wewe ni mtoto, haijalishi wewe ni kijana, haijalishi wewe ni mzee, haijalishi wewe ni taifa la wapi, haijalishi wewe ni kabila gani, haijalishi wewe ni mrefu, mfupi, mweupe, mweusi, haijalishi yani muonekano wako wa nje, haijalishi hayo mambo yote, haijalishi wanakusema namna gani, haijalishi unapitia mapito magumu, haijalishi wanakusema vibaya, lakini kama wewe umeitwa kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tayari umefanyika katika familia ya wana wa Mungu, tayari umeumbwa upya katika familia ya Mungu, tayari wewe ni mwana wa aliye juu. Sifa zimrudi Bwana. Ukitambua hilo, hautajiangalilia chini, hautajiona wewe si wa thamani. Utajipenda, utajisamini, utajiona wewe ni wa maana kuliko vingine vyote, kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu aliye juu. Tuangalie Yohana Mtakatifu sura 1 mstari wa 12 13 inasemaje? Yohana Mtakatifu sura 1 mstari wake wa 12 mpaka 13 inasema hivi: Bali wote waliompokea aliwapa uwezo na kufanyika watoto wa Mungu, ndiyo wale waliaminio jina lake. Amen. 13. Waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Sifa zimrudi Bwana. Ati wote waliomuamini tayari Yesu Kristo. Maana yeye alisema, mkiniamini mimi, muniamini mimi na kazi ninazozifanya. Yesu mwenyewe anasema hapa ya kwamba wote wanaomuamini, wote tuliomuamini Yesu Kristo, ametupatia tayari uweza wa kufanyika, wa kuumbika, wa kutendeka, wa kufanyika watoto wa Mungu. Ndio wale sasa walioliamini jina la Yesu. Alisema yeye mwenyewe Yesu Kristo, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu. Ni lazima tupitie kwa njia ya Yesu Kristo ndipo tunafanyika wanafamilia wa Mungu. Ni lazima tumwaminie Yesu Kristo na kazi zake. Hapo tunafanyika wana wa familia ya Mungu. Hapo tunazaliwa katika familia ya Mungu. Neno limetuambia tuliyompokea sisi Yesu Kristo, alitupa uwezo akatufanya watoto wa Mungu. Ndiyo sisi tunaoliamini jina la Kristo Yesu. Amen. Ati hawa ambao wamefanyika kuwa watoto wa Mungu ni hawa ambao walizaliwa kwa Mungu, sio waliozaliwa kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu, kwa kupitia jina la Yesu Kristo, kwa kupitia ukombozi wa Yesu Kristo, kwa kupitia jina la Yesu Kristo tumeunganishwa ndani ya Mungu na tumefanyika wana wa Mungu. Bwana Yesu atukuzwe kwa kazi hii kubwa aliyotufanyia, na sisi tukajulikana katika familia ya Mungu, tukaingizwa humo. Tunamalizia, tuangalie neno la Mungu kwa kumalizia. Neno linapatikana katika kitabu cha Petro wa kwanza sura 2 mstari wa 9 hadi 10. Tuangalie neno linatuambia kwa ajili yetu sisi ambao tumezaliwa na Mungu tayari na tumefanyika kuwa wana wa Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Tusijidharau, tusidharauliwe na sisi tupite tunadharaulika. Hapana, tuwe na msimamo wa kujua kwamba sisi tayari ni wana wa Mungu. Yanibidi kusimama na msimamo na kumwambia shetani na wajumbe wake kwamba mimi ni mwana wa Mungu aliye juu ambaye nilizaliwa kwa Mungu aliye hai. Tusome mara moja ili tuangalie neno la Mungu linatuambia namna gani kwa ajili ya kuzaliwa katika ufalme wa Mungu, kwamba sisi ni uzao mteule wa Mungu mtakatifu. Tuangalie Petro wa kwanza sura 2 9 kenda hadi 10. Tuangalie neno linatuambia namna gani. 2 Petro wa kwanza 2 mstari wa 9, sura 2 mstari wa 9 hadi 10. Inasema hivi: bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. 10. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu, Mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Bwana atubariki na Bwana atusaidie. Hili neno ndilo tunakwenda kumalizia iko kutuonyesha, linatuonyesha vizuri vema sana kwamba sisi ni wa Mungu wadogo. Bwana ametufanya kuwa Mungu wa Mungu wadogo. Angalia hii thamani ambayo Mungu mwenyewe anatuambia kwa neno lake ya kwamba sisi sasa ni ambao tumezaliwa kwa Mungu kupitia Yesu Kristo. Ati sisi ni mzao, ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu. Bwana tusaidie sana na Bwana asifiwe sana. Mtu kuitwa taifa takatifu, hiki ni kitu cha thamani ambacho shetani huwa anatuzubalisha tusikitambue. Lakini Bwana anataka tulitambue hili neno kwa siku ya leo, hata kama unapitia vitu gani, lakini utambue kwamba mimi ni taifa teule, mimi ni taifa takatifu, mimi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme. Bwana Yesu abarikiwe sana. Taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, watu tunaomilikiwa na Mungu, watu tunaotawaliwa na Mungu, watu ambao tunaongozwa na Mungu, ili tupate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyetuita tutoke gizani tuingie katika nuru yake ya ajabu. Sisi ambao tulikuwa hatuna Mungu zamani, sisi ambao tulikuwa katika matope, sisi ambao tulikuwa hapo awali hatukujulikana, hatukukuwa na sifa yoyote, hatukukuwa na thamani yoyote, hatukukuwa najulikana kwa Mungu, yaani hatukujulikana nafasi yoyote, tulikuwa wakutupwa tu. Lakini Bwana Yesu, kwa njia ya Bwana Yesu tukapata msamaha, tukapata rehema, tukapata kuitwa wana wa Mungu, tukafanyika watoto wa Mungu, tukaingizwa katika taifa la Mungu, tukafanywa wanafamilia wa Mungu. Hii ni thamani kubwa ambayo shetani hataki watu tuitambue. Lakini leo nimekufikishia neno hili ambalo Roho wa Mungu anaweka moyoni mwangu ili kwamba tuweze kulizungumzia, tujitambue, tujipende, tujisamini, tuone kwamba sisi ni tofauti na wengine. Sisi Mungu alituumba kwa kutupendelea. Mungu alituzaa kwa kutupendelea kupitia damu ya Yesu. Sisi tumetoka katika ile damu ambayo ilimwagika pale Golgotha. Sisi ni mali ya Bwana. Sisi ni mali ya Kristo ambaye aliweza kutuzaa na kutufanya kuwa wana wa Mungu aliye juu kupitia kuteswa kwa Yesu, kupitia kifo cha Yesu, kupitia ushindi wa Golgotha Yesu aliunyakua. Tumezaliwa na kuingizwa katika familia ya Mungu. Ukitambua hilo, shetani hata kunyanyasa, shetani hata kuchezesha, shetani hata kuchezea tena, kwa sababu mtu akijitambua ni hapo unakuwa unapanda viwango vingine. Usipojitambua unaenda hovyo hovyo. Usipotambua na kujielewa utapigwa hovyo hovyo, utaenda hovyo hovyo, utajishika hovyo hovyo. Lakini ukijitambua kwamba wewe ni mwana wa Mungu aliye juu, wewe ni taifa takatifu, uzao wa kifalme, uzao mteule. Ukijitambua kwamba wewe ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, mumilikiwa wa Mungu, utajijua, utatembea kwa maringo, utatembea kwa ujasiri, wala hautababaishwa na vyovyote vile, wala hautatikiswa na mawimbi yoyote yale. Ndiyo maana wakati Petro alipokuwa akitembea na Yesu alimwambia, na mimi natamani nitembee juu ya maji kama wewe Yesu. Lakini kwa sababu ya hofu ilipomjia akaona anaanza kuzama, lakini kwa sababu alikuwa anajua niko mwana wa mfalme, Niko na Yesu ambaye ni mfalme apitaye falme zote za giza na za dunia hii. Akamuita Mesia, na angamia, Bwana niokoe. Na hapo hapo Yesu akamshika mkono akamwokoa, sababu alitambua mtu ambaye niko naye siye wa kawaida. Na wewe ukijitambua, Mungu ninayemwamini si Mungu wa kawaida, si Mungu Dagoni, ni Mungu aliye juu ya miungu yote, ni Mungu aliye juu ya wanaojiita wa Mungu, ni Mungu ambaye aliziumba mbingu na nchi. Utatembea kwa kuringa, utatembea kwa thamani ya kujisamini na kujijua, mimi si mtu wa kawaida, mimi ni mwana wa aliye juu. Na utaweza kushinda vinavyo kulilisha, utashinda vinavyo kubabaisha usiku na mchana, sababu umekwisha kujitambua, mimi ni Mungu mdogo, mimi ni mwana wa aliye juu, mimi ni mwana wa Mungu anayeweza mambo yote, anayeshinda watu wote na vitu vyote. Huo utakuwa ni ushindi umejinyakulia. Basi hili ndilo neno tulikuwa nalo kwa siku ya leo. Tumependa tuchangie pamoja na watakatifu wampendao Mungu. Mungu atusaidie ili tujitambue kwamba sisi ni wana wa Mungu, sisi ni uzao mteule wa kikuhani, wa kifalme, taifa takatifu linalomilikiwa na Mungu. Ukijua kama unamilikiwa na Mungu, hautamilikiwa na mawazo mabaya. Ukijua wewe ni mmilikiwa na Mungu, hautamilikiwa na hali za asilia ya kwenu. Hautamilikiwa na vitu vibaya, utamilikiwa na Mungu mwenyewe. Basi Bwana tubariki, Bwana tuongoze na kutubariki na kutuokoa, na vile vyote vinavyotumiliki vilivyo kinyume na mapenzi ya Mungu, Mungu aviondoe kwa maisha yetu katika jina la Yesu. Ninakutakia Mungu akuondolee vinavyokutawala na kukumiliki, Mungu mwenyewe akumiliki na kututawala na kutumiliki sisi sote kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hili ndilo neno tuliona tuchangie leo kwa siku ya leo, ili kwamba lituwezeshe kusimama imara hata Bwana atakapokuja kutunyakua, atukutane tumesimama imara. Shalom, shalom.